Mheshimiwa Rais, moja ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi lituambia itakapofika 2025 asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yale, sisi kama Wizara ya Maji tulifanya tathmini katika taifa letu. Moja, hasa wananchi wa maeneo ya vijijini wanateseka juu ya adha sana ya maji. Mheshimiwa Rais, tathmini ambayo tuliifanya nchini tuna takribani ya vijiji 12,318. Tukasema kuna haja ya kuanzisha wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA. Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie ndugu zangu wana Singida, kwa muda mfupi ambao rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafika vijiji 9675. Chezi ya Mama Samia, fanya masiala wewe, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wana Singida, maeneo ambapo yanahitaji kuchimba kisima tutachimba kisima. Maeneo ambapo panahitaji kuchimba bwawa tutachimba mabwawa ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, kwa eneo la mjini maelekezo yako ni kwamba tufike asilimia 95. Mheshimiwa Rais, tumeshafikisha asilimia 88. Hapa Singida tuna asilimia 80, lakini umetupatia fedha katika miji 28 katika mkoa huu wa Singida. Tunajenga katika miji mitatu. Tunajenga Manyoni, tunajenga hapa Singida mjini, lakini tunakwenda Kiomboi kwa waziri wa fedha. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa mapenzi makubwa ambayo uliyokuwa nayo kwa wana Singida, na nataka niwaambie ndugu zangu wana Singida, niseme nisiseme, Mheshimiwa Rais hivi karibuni alifanya ziara India, na mimi waziri wa maji nilikuwa miongoni mwa ziara yake. Moja ya ajenda ambayo aliibeba Mheshimiwa Rais, nia yake ni kuyatoa maji ya ziwa Victoria kuyapeleka katika jiji la Dodoma. Lakini kabla hajafika India aliniita mimi waziri wa maji, akaniambia maji kabla hayajafika Dodoma lazima wana Singida wapate maji safi na salama kupitia ziwa Victoria. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.